Ningependa sana Watanzania wote tuungane katika mioyo yetu, tuseme kwamba tunayo dhamira ya kuitumikia nchi yetu. Tuwapende ndugu zetu, raia wenzetu wote, tuungane, kila mtu kufanya kazi mahala alipo, tuijenge Tanzania yetu. Tanzania yetu bado changa, lakini inaweza kujengwa na Watanzania wakiamua, Watanzania wakiamua kwamba tunafanya mambo kwa kuipenda nchi yetu, kwa kutaka kuandika historia zetu. Mzee Mwinyi, marehemu rais wetu wa awamu ya pili, alisema maisha ni hadithi, maisha ni hadithi. Basi ndugu yangu, utakapokuwa haupo uwe hadithi nzuri. Utakapokuwa haupo uwe hadithi nzuri. Kwa hiyo nawasihi viongozi na wasihi wananchi, nchi yetu bado changa, jitihada inafanyika ni kubwa. Rais wetu na viongozi wengine wanahangaika sana, ila wale wezi wanaoweka viwango vidogo vya ubora. Juzi nimeona clip moja, sehemu ilipelekwa fedha nyingi, imetengenezwa culvert, alafu kwenye culvert ile hakuna nondo hata moja. Kwenye culvert hakuna nondo hata moja. Mambo ya aibu. Unapewa nafasi, unapewa kazi, umeomba kazi ya serikali, umeomba tenda, unapewa uifanye, alafu wewe raia mpenda nchi yako unaenda kutengeneza culvert bila nondo hata moja. Huyo sio tapeli, hilo ni zimwi. Hilo ni zimwi kabisa. Tabia hii si ya kuikubali hata kidogo, na lazima tuanze kuikataa kutoka ndani ya mioyo yetu kwamba mimi siwezi kuwa naliibia taifa langu. Kuliibia taifa lako ni kujiibia wewe mwenyewe. Mimi siwezi kuliibia taifa langu. Kila mtu aseme moyoni mwake, mimi siwezi kuliibia taifa langu. Lazima tulipende nchi yetu na tuitumikie kwa moyo wetu wote. Hilo ndilo nilokusudia kuongea nanyi leo, ndugu zangu wa Makambako. Lakini kwa mara nyingine tunatambua kwamba nyinyi mko katika mikoa mitano inayolisha nchi yetu. Nataka niwaambie kwa niaba ya nchi yetu, chama chetu na serikali yetu, tunawaheshimu sana kwa uchapakazi wenu. Kwa miaka zaidi ya 20 mmeendelea kuwepo kwenye nafasi ya kuwa katika tano bora za kulisha taifa letu. Muendelee kuchapa kazi, na sisi tunaendelea kuisisitiza serikali kwamba iendelee kuhakikisha zana za kilimo zinapatikana kwa wakati, zikiwa na ubora unayostahili. Tunayakataa mazimwi ambayo yanakula njama ya kupunguza viwango vya ubora kwa maslahi binafsi. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya hayo niseme
Mtazamaji, asante kwa kuwa mfuatiliaji wetu kwa zaidi ya miaka 12 sasa. Wewe ni wa thamani sana. Kwa kutambua mchango wako uliotupatia kwa muda mrefu sasa, Global TV inakuthaminisha kwa kukupatia zawadi mbalimbali. Unachotakiwa kufanya, bonyeza linki iliyoandikwa neno fomu ya wanachama inayopatikana hapo chini kwenye maelezo ya kila video ama kipindi kilichopo kwenye YouTube ya Global TV. Kisha jaza fomu. Baada ya hapo, subiri kuwa miongoni mwa members kwa kujipatia zawadi mbalimbali kutoka Global TV. Wewe ni wa thamani. Global TV, ulipo tupo.